Usiscroll, usiscroll, usiscroll kidogo tu. Nataka nikuulize. Umepatana na mtu, mmekubaliana, amekuamini, Munaenda mkipiga hatua moja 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 moja. Mmependana, mko ile hali ya kutumiana message, mko aje, uko nini, mmependana, yaani kama penzi kameingia ndani. Inaenda ikipiga hatua, unajua mapenzi pia inapiga hatua kutoka kwa moja kwenda kwa ingine. So inafika mahali huyu mtu anaweza kuja kwako, anaweza kufulia nguo, anaweza kupikia, anaweza fanya chochote, anaweza kukupea mpaka mwili wake. Yaani kumbuka mmetoka naye wapi? Ulimbembeleza sana, ukimkatia mpaka akaingia box, umemwambia vitu mingi, umefanya akakupenda mpaka sasa imefika mahali imelock, si rahisi kukuacha. Alafu anakuja kwako mara si moja, ukiwa tu unampenda, unamuonyesha mapenzi, unamuonyesha ile kupendwa, anafeel ako na mtu. Lakini hapa ndo nasema wanaume wengi mbinguni ya moyo. Huyu mtu anakuja, unalala naye, kibahati mbaya ama bahati nzuri, huyu mtu anashika mimba yako. Alafu wewe mwanaume na akili zako timamu, anakupigia simu anakuambia, babe, niko na ball. Hebu sikia wanaume vile nyinyi wajinga. Namwambia hiyo si yako, si yako. Hapo nyuma huyo mtu ulikaa naye, hakuwa na mtu mwingine, ulimwamini, alikuamini, ulilala naye, alikuja kwako, mlikaa sana, alichukua dakika mingi kukaa na wewe. Sasa akishapata mimba unaikana, unasema si yako. Una expect huyu mtu atafanya nini? Nataka nikwambie kitu kimoja. Ni ukweli basi. Tuseme jambo kama hilo limetokea, lakini nataka kuambia ukweli, mwanaume siku zote za maisha yako hutawahi ishi na amani, hutawahi fanikiwa. Kuna vitu mingi sana umebreak zako za maisha. Mimi nakwambia ukweli, wale wote mliacha watoto wenu mkakana, sasa hivi mko aje? Nenda ulizia wale waliwaacha. Huwezi itupa mbeu yako alafu ufikirie kwenye maisha yako unaweza kufanikiwa. Hata itokee ni kama